You know, hizi vitu tukianza, they take us a lot, a long time. Like, sasa sijui nimetoka tu, sijui nitarudi kwa nyumba saa ngapi. God. Guys, kama hujasubscribe, hebu rudi usubscribe because whatever we go through. So hello and what's up guys? Hello and what's up watu wangu. Unajua watu wengi mnashangaa mbona nimesimama hapa. So there are no lights. Lights zimepotea and I needed to talk to you guys about something yenye watu wengi wamekuwa wakiniuliza. So I'm kind of breathing quickly, inaitwaje? Yo, roho inapiga haraka haraka. Juu nilikuwa nimetoka kukimbia. Yeah. And then nikafika kwa nyumba nikasema, "Oops, I'm gonna tell you about this." So guys, mmekuwaje kwanza? Mmekuwa fiti? Sijawajulia hali, nimeanza tu story. Mmekuwa poa, yeah. Pia mimi nimekuwa poa, nimekuwa fiti. Yeah, I'm dressed out to go and meet mtu anataka tumsaidie. Yeah. So I'm dressed. Kungekuwa na stima ningewaonyesha my outfit of the day, OOTD. Nakaa poa tena. Nakaa poa, nakaa fiti. Oh, yeah. But what was I saying? I had to address this kabla nitoke mbio mbio. Yeah. Ndio nikitoka hapa niende direct hadi penye wako. Ndio tuone venye tunaweza msaidia. Yeah, so if you don't know me, this is Alice Jeremy. If you have not yet subscribed to my YouTube channel, I don't know unangoja nini. I don't know. Honestly, mimi sijui unangoja nini. Yeah. So guys, kama hujasubscribe, make sure to hit that subscribe button. Kama you are a returning subscriber, manze, thanks for the love. Thanks for the support tena. Yeah, thanks for the love, thanks for the support manze yenye umekuwa ukituonyesha. It has been such an amazing, amazing time with you. Yeah. So it happened. Okay, acha nianzie penye story inaanzia. So many people have been asking me what happened between you and Daktari Kiboko. Juu siku hizi hatuoni ukifanya kazi na yeye. Daktari Kiboko is still there. Daktari Kiboko is still performing his duties kama daktari. Yeah, but unfortunately for the time being, we won't be having Daktari Kiboko. But come sometime, we may be having him back. Why? Si ati tulikosana, you know, nimekuwa nikiona rumors mingi. Oh, hutaki kutuambia mlikosana na Daktari Kiboko. Oh, sijui, vitu mingi sana, vitu mingi sana. And you know, one funny thing about binadamu, they know how to make short stories. Ai, mnajua. Because tell me why you'll concoct a story ikae ya ukweli. Like mutatengeneza story mui add chumvi, nini, sukari, nini, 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 nini. Upate tu mastori zinaongelelewa huko na hata hauna clue ya nini inaendelea. But guys, tufai kuwa hivyo, tufai kuwa hivyo. Yeah. Kajua kananichoma. Imagine this is the only part hii hapa yenye iko na lighting. Unaona, the other part is dark. Kwa hivyo nikisimama, nikikosa kusimama hapa hamtaniona. Yeah, this is window, my window. Pia kuna ingine hapa, but this one ndo kako chini vizuri. Napenda kukakalia. Yeah. So, what was I saying? Mimi na mimi nimetoka kwa story kwa nini ya. So I was telling you guys that Daktari Kiboko, we will not be able to work with him for the time being. Because wacha niseme hii, wale wa kuongeza story sukari, sijui na nini na nini, chumvi, dania, wasijaribu kuongezea kwa hii. We won't be working with him, not because tulikosana, not because, it's because he's not available at the moment. So, Daktari Kiboko got an engagement. Alipata client wa Gulf who was paying. Yeah, wacha tuendelee. Najua hata majirani wanashangaa because jirani amepita hapa saa hii kidogo tu. Guys, you've never told me it's this hard to shoot.
God. So lazima tumngoje aingie kwa nyumba. I think ameingia. Nice. Amefunga hadi. So guys, it's so quiet. Like, it's weird to shoot at this moment. Anyway, let's give it a trial. What was I saying? Yeah. So watu wanapita hapa nje. Alafu the one funny thing, mlango yangu iko kwa njia, like, I mean, dirisha yangu, like nyumba yangu. So everyone mwenye anapita anasikia some weird shit going on inside here, like mtu anajiongelesha. Anyway, the good thing is that they know I do shoot. I'm a creator. The good thing ni tu wanajua na shooting, so I think it won't affect them that much. Yeah. So tulikuwa tumefika wapi? Nilikuwa nawaambia Daktari Kiboko ya got a good client mwenye alikuwa anataka kusaidiwa Gulf, and then the client was offering to do what? To cater for everything, you know. And so mimi ni nani nikatae na Daktari Kiboko? Yeah, and so he's the one who connected me to Daktari Mweusi, and I had no otherwise. I had no otherwise. So other than kumshukuru, at least hakutuacha bure, guys. At least hakutuacha bure, bado tutaendelea kusaidika. Yeah. So in the meantime, that is the story behind it. Kwa hivyo wenye mna concoct your own stories, kindly don't, kindly don't, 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 don't. Juu aliziona and then he was asking me, "Alice, mbona huku clarify about this? Alice, mbona hukutupea information about this, that and the other?" And then I was like, "Yo, yo, I'm gonna do it soon though." Yeah, I was waiting. Najua mnauliza nilikuwa nangoja nini? Kengele. Not kengele really. But I just didn't know what to tell you. I don't know imetoka wapi, but I didn't know what to tell you. But at least I know you guys know now. So when you see us with Daktari Mweusi, msianze kusema, "Oh, mimi nataka services za Daktari Kiboko." Oh, they work the same. Nimewatest. We have done some. What is happening to my face? Anyone mwenye ako na connection. Ooh. It's not really bad. Mnaona huku, at least face yangu iko fit, but hapa, you see this pimple, dark spots. Anipe connection, guys, because I really need to clear up my face. Sijui mniambie mnatumianga nini, ladies. But so far, si ati nakaa vibaya, si ndio? How is my hairstyle? Anyway, because I need to go. Nimevaa polo neck kukiwa na joto hivyo, because I know I might be coming back late, like literally late. Oh. You know, hizi vitu tukianza, they take us a lot, a long time. Like, sasa sijui nimetoka tu, sijui nitarudi kwa nyumba saa ngapi. God. Guys, kama huja subscribe, hebu rudi usubscribe because whatever we go through. Anyway, we have to do this. Kama huja subscribe, kindly, kindly, kindly make sure umesubscribe. Na kama umesubscribe, waambie rafiki yako mwingine about our channel, pia yeye asubscribe. Na watu wetu wa Gulf, tunawapenda sana. I'm seeing your efforts. Many of you wanani text about their problem. Yeah, we're trying to sort them. Daktari Kiboko is around. So kama uko na shida na uko Gulf, worry no more. Worry no more. Daktari Kiboko got you. He's around. So kama uko na shida na uko Gulf, just DM me on my TikTok page, my Facebook page, or my Insta page, that is Alice Jeremy 001, and then we will help, ama we will organize with him, ama unani DM nakupea namba yake. But I don't think hauwezi mpata via call unless you text him WhatsApp because, you know, ako majuu and majuu network ya Kenya haifanyi. Kwa hiyo maybe sasa mtext via WhatsApp. I don't know how you guys will handle it since sijaenda majuu. Yeah, he is the first one to get there and, you know, nyota ya mtu ikishine tunampigia makofi, si ndio? Yeah, we clap for others until it's our turn. Yeah. Yeah, that's right. Yeah, so that's basically whatever happened. Kama kuna mtu ako na swali, now you can ask. At least I'm sure you guys have some clarity.
I'm sure you guys know now whatever you'll be asking about. And yeah. So guys, kama kuna mtu akona anaweza ni recommend na nini ya skin. You can see my skin tone, it's not bad. I know, I know. Kajua kanachoma. Yeah, because I need to get going, guys. I think I'll stop it at there. Yeah, Daktari Mkali is also a good doctor. Even though no one challenged Daktari Mkali ni kumpata pia yeye. He's in Kitui, we are in Nairobi. You see? Guys, again, kama huja subscribe, kindly go back, because sasa kama sasa mtu mwenye naenda kumeet hivi issue yake itakuwa inahitaji daktari. I have to organize venye daktari atatoka huko akuje huku. And it's hell. Like it's ni kazi mingi, guys. Story na penye atalala, story na fare, story a lot, a lot, a lot of things, but we gotta try it because we wanna help a lot, a lot of people. Manze. So yeah, that's basically the story behind why we don't have Daktari Kiboko, we have Daktari Mweusi. But Daktari Mweusi, Daktari Kiboko pia, such a superb doctors. Yeah, kwa hivyo still if you are in other countries and you want Daktari Kiboko to come to your area, you can still reach us out and we will organize him afike kwenu, si ndio? Yeah, because why not? Why not? Yeah, that's it. Kwa hivyo juu naona hata watoto wa majirani wamesimama kwa dirisha. I don't know, guys. Guys. Stima, stima, stima. Electricity is the source of all this, but hey, everything is gonna be right, yeah. So guys, I think I'm gonna leave it at this point and then get dressed before I get picked up, kwa sababu mtu mwenye anani pick up akikuja apate kama siko ready, I'll have a long day, a long night, I mean, long evening, that is. I'll have a long one. Yeah, so let me get ready, guys. Mwenye support, mwenye support ninunue hata gari yangu jamani. Nikuwe nawapigia story at whichever cost, nikijua I'll drive myself to where I'm going. Guys, ipo siku, si ndio? Yeah, otherwise, thank you for the love, thank you for the support. For now, it's a bye bye till next time. Remember to subscribe to our channel. Bye. Bye.